Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Irene, mkazi wa kata ya Moivaro mkoani Arusha, amefariki dunia baada ya kujaribu kutoa ujauzito. Mashuhuda wa eneo hilo wameeleza kuwa majira ya asubuhi Septemba 10, 2024, majirani zake walilazimika kuvunja mlango wake na kukuta mama huyo amefariki dunia na kichanga cha jinsia ya kiume kikiwa kimefariki chini ya kochi. Pia imeelezwa kuwa Irene amekuwa akiishi na watoto wake watatu jinsia ya kike ambao wote wamekuwa wakiishi bila baba yao, wamelelewa na mama yao Irene pekee, hali iliyopelekea kuwa chanzo cha kujiondoa uhai wake. Hii ni Ngasa TV, mimi ni Yuzo 79.
Kama jana jioni tulimuona akiwa salama akitoka kazini, lakini kwa muda kwenye saa 2, saa 3 tukasikia watu wanapiga kelele. Ndio tukatoka huko nyumbani tukaja. Kwa kweli tulivyofika kwenye tukio tulianza kukutana na damdamu mlangoni, lakini alikuwa ameshalala chini. Tukajaribu na wamama kumnyanyua, lakini haikuwezekana. Baadaye katika kumnyanyua tunaangalia chini, tunaona kitu kama mtoto yuko chini ya kochi kule. Na mtoto amekuwa na maumbile. Kwa hiyo tukiangalia makisio ya mama katika uzazi, mimba ina kama miezi 6, kama ikizidi kidogo ni 7, lakini ina miezi kama 6. Kwa hiyo ilikuwa kama ni mtoto ameshaonyesha maumbile, hata sehemu zingine ukimwangalia mtoto alishaonyesha kwamba ni wa jinsia gani.
Wasiwasi wa wananchi kwamba huenda alikuwa anatoa hiyo mimba kwa
Wasiwasi ulipatikana pale ambako tulimkuta ule mama ametapakaa kuwa na damu na kiumbe kiko tena ndani. Na ile kondo hatukuliona. Tuliona mtoto amenyofolewa, hana kitovu. Kwa maana hiyo ile mikono ilikuwa na damu imeonyesha kwamba alikuwa ana abortion. Imeonekana kabisa kwa sababu ana damu mpaka usoni na zile damu zimetapakaa kuwa kitandani, na mimba ikitoka ukiwa kitandani huwezi kujitoa pale. Na mimba ikitoka huwezi kushika zile damu kuwa mikononi kwamba ulikuwa unafanya nini. Kwa hiyo imeonekana kwa sababu tulimuona jioni kama alikuwa kweli ile mimba inatoka yenyewe, si angeomba msaada, si angeita jirani. Lakini kwa sababu ilikuwa kama kuna kitu nyuma ya pazia.
kwa hajashirikisha jirani yake, kelele zozote hata hajapiga.
Hapana. Hapana.
Watoto wakati wako wapi?
Watoto hawapo, sijui wako wapi. Hatujakuta mtoto hata mmoja. Nasikia mmoja ameolewa, ambao mama mkwe ni ule mama alikuwa analia hapa sasa hivi. Lakini wale wengine wawili hatujui waliko. Kwa sababu sisi tulipofika hakuna mtoto, hakuna. Ni majirani tu walisema kwa nini fulani haamki, ndio akamegua ule mlango kuchungulia, ndio wakakuta marehemu. Kinachopelekea mawazo kama haya ni roho za kimaskini. Aiza yule mwanaume aliyeambiwa na mimba akamkataa huyu mama kumlea, akafikiri wale wengine aliwalea kwa shida mpaka wamekuwa, maana anaishi mwenyewe, hatuoni mwanaume. Hapana. Akizalishwa na anakuwa mwenyewe. Kwa hiyo nikazani kwamba katika ile kujuazia kwamba ngoja nijisaidie kwamba nisiteseke, na baada labda kusikia mtoto wake ameolewa akaona mtoto abe wawe na mimba na mimi labda na mimba, ikamchukulia labda mawazo kama hayo.
Anakuja hapa saa 12, anampandisha mtoto gari. Akishampandisha mtoto gari anaenda shuleni, tunakuwa naye hapa. Tunapiga piga story, mara anaondoka, anakula mihogo, anaondoka anaenda kazini. Haya, mara ya mwisho jana ndo alikuwepo asubuhi hapa. Alikuja akanunua mihogo, akamaliza, akala miogo yake, akaondoka. Akasema anaenda kazini. Mimi na kuanzia jana sijamuona mpaka leo. Yaani ndo natoka sokoni nakutana na mama hapo juu akaniambia Mama Queen amefariki.
Ujauzito wake ulikuwa unatambua?
Hapana. Sijawahi kusikia anaongea mambo ya ujauzito. Kabisa.
Mara mwisho alikwambia anaumwa nini?
Alisema alikuwa anajisikia anaumwa kifua. Akasema ataenda kazi lakini hana hela. Akasema lakini nitaenda kazini uniombe wanipe hela niende hospitalini. Sasa hapo sikujua kilichoendelea nini. Yaani sijui ni siri gani alionayo, ana siri nzito kwa sababu gani? Mtoto mpaka anabeba ujauzito mpaka sijui mtoto amefikia miezi mingapi hasemi, mpaka anachukua jukumu hilo la kutoa ujauzito bila ni ngumu sana. Hapana, alikuwa sio mtu sio mwembamba kama mimi, ana maziwa makubwa. Kwa hiyo hata akisimama hapa, hata akija angesimama hapo usingejua kama ni mjamzito. Limeniumiza kwa kweli. Kwanza kilichoniuma sana, watoto hawa watakuwa wageni wa nani? Yeye ndiye anapambana na watoto wake. Au kwa nini huu ujauzito, kama alikuwa anajua na ujauzito angeacha azae. Ai, hapana.
Na hiyo funzo kwa wengine wanaofikiria.
Hiyo funzo kwa wanawake wote ambao yaani sawa watoto wadogo wadogo.
Mungu imeshatokea, umepata ujauzito, vumilia, hata kama mwanaume amekukataa. Zaa tu, huwezi kosa msaada. Mbona hao wamewalea wamefikia hapa, mmoja amemaliza form 4, mwingine yuko form 1, kingine kadogo kako la 4.
Kuna watu hapo wanatafuta watoto kwa gharama kubwa, wengine wanatafuta ujauzito kwa gharama kubwa, lakini bahati mbaya wanashindwa kufanikiwa kupata watoto. Sasa inapotokea mtu anafanya uharibifu baada ya kupata mimba, ambao ni hatari vile vile hata kwa jamii, mtu inaweza kusababisha kifo na kuachia watu changamoto. Kwa mfano huyu mama alikuwa analea watoto wake watatu yeye mwenyewe. Ni mama amepanga, yuko kwenye maisha tu harakati hizi ndogo ndogo za kupata kipato. Lakini sasa hivi amewaacha watoto ambao hawana wazazi wote. Sababu hata watoto hatujui kama baba zao wapo au wanafahamika. Na yeye ndo alikuwa anawalea tangu namuona mama amezaa watoto, amewakuza. Hata sasa hivi nafikia kwamba watoto, kwa mfano watoto sasa hivi wameenda likizo, wako likizo, wameenda nyumbani kule, na mama amepata mwanya wa kuweza kusababisha jambo hili. Kwa hiyo niseme kwamba utoaji wa mimba sio mzuri.
Nikaenda nikaangalia, nikathibitisha, nikakuta mtu amelala chini, ila sijaweza kumkagua mpaka askari wafike. Nilivyo na nikapiga simu, nikampigia askari wangu wa kata. Askari wangu wa kata akaja akaandika maelezo, akapiga gari ya polisi ikaja.